Mahakama haijampa ushindi Mpina. Mahakama imesikiliza na kuwaona kwamba Tume Huru ya Uchaguzi haikuwapa haki yao ya msingi ya kusikilizwa. Kwa hiyo mahakama imeitaka Tume Huru ya Uchaguzi iwape haki yao ya msingi ya kusikilizwa. Kusikilizwa maana yake ni atarudisha fomu, kama pia tume nao wataona inafaa, kwa sababu tume walitoa maelekezo yao ya msingi kama unakumbuka tarehe 26, sawa, na waliambiwa huyu kwa mujibu wa maelezo ya msajili wa vyama vya siasa hakukidhi amepoteza sifa za kuwa mgombea.
Yeah.
Kwa hiyo mnaweza kuleta mgombea mwingine ambaye amekidhi sifa.
Lakini kwa leo, kwa hiki ambacho kimefanyika Dodoma, ni kama Mpina ameshinda na pengine huenda ndoto yake ya kuwania.
Ameshindaje? Ameshindaje? Kwa sababu hoja zangu mimi za msingi hazikujadiliwa na hakuna ambaye alizipinga, si upande wa chama wala si upande wa serikali. Wao walichokuwa wanataka ni kupata haki yao ya kusikilizwa. Kwa kama watasikilizwa, maanake tume itawapangia tarehe ya kupeleka fomu, zikaguliwe fomu, ndio mpaka labda wateuliwe kama watafika kwenye kuteuliwa. Kwa hiyo bado mchakato haujafika mwisho, na wala Mpina sio kwamba mahakama ndio imesema yeye akawe mgombea urais, kwa sababu mahakama haina hiyo mandate ya kumwambia yeye ndio akawe mgombea urais. Ambaye wanaweza kumteua na kuwa mgombea urais maana yake ni Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa tusubiri kusikia tume inasema nini. Mpina amekidhi sifa na vigezo. Je, wagombea wenzake hawatomwekea mapingamizi? Kwa tunasubiri taratibu za tume. Mahakama haina mandate ya kumteua Mpina kuwa mgombea, ila mahakama imeitaka tume imsikilize Mpina, apewe hiyo haki yake ambayo yeye anaitaka ya kusikilizwa.
Okay, kwa haya yanayoendelea ndani ya chama chako, bado una ari na hamu ya kuendelea kuwepo ndani ya hiki chama, kwa sababu tumeona baadhi ya watu wamekuwa wakitafuta sehemu ambao wanahisi ndio tumaini lao, lakini kwako bado moyo upo.
Mimi ACT Wazalendo, kuna jasho na damu yangu. Nitakuwa mtu wa mwisho kuondoka ACT Wazalendo. Nitaendelea kuipigania haki yangu ya kuwa mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi bado naamini ndani ya chama, na ndio maana nimepigania haki ya kama mwanachama na kiongozi, haki ya katiba na kanuni zetu zisikanyagwe, bali zifuatwe.
Asante Madam Monalisa, lakini kwa wana ACT pia ambao wako nje, nilikuwa nazungumzia wanachama ambao wanaona hii vuta ni kuvute ambayo inaendelea kwa sasa, una rai kwao pengine ya kuambia lolote?
Mimi nadhani wapenda haki na wapenda demokrasia wananielewa, na changamoto kubwa sisi wa Tanzania huwa hatuwezi kusema ukweli hadharani. Kwa hiyo kuna wanaoona ninachokifanya ni sahihi, ila wanasema sirini, lakini mimi nimeamua kusimamia ambacho nakisimamia, na ninawaambia wanachama na viongozi wenzangu wa chama cha ACT Wazalendo wasione soni wala wasijisikie vibaya kusimamia kile wanachokiamini kwamba ni haki. Mimi nimesimamia katiba yetu na kanuni zake. Kwa hiyo mimi nimesimamia palipo haki na wala sijafanya kosa lolote.
Asante madam, na nikutakia jioni njema.
Asante sana.